Bwana mambo vipi? Mi amigo nikimaanisha rafiki yangu. Leo tena ni siku nyingine nakutana na wewe msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Mseto Elimu. Basi kama ilivyo ada, siku kama ya leo nakuletea mchanganuo mbalimbali na stori mbalimbali ambazo zimeweza kubamba ndani ya wiki na pamoja na nje ya Tanzania. Hivyo basi leo niweza kuletea stori moja inayoeleza kwamba ni kwa nini nyimbo za hip hop au mziki wa hip hop unapendwa sana na watu wa Arusha. Tukiangalia sana wasanii wengi wa Arusha au ukisikia msanii yote anatoka Arusha, basi utajua kwamba hapo mziki anaoenda kuuimba ni mziki wa hip hop. Sasa hapo ni sababu zipi ambazo zinapelekea sasa mziki huu unapendwa sana na unafuatiliwa sana na watu wa hip hop? Kama unavyojua mziki wa hip hop ni aina ya mziki ambayo unahusika na kufoka foka, yani kama unanicheck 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 ya cheki nilivyopendeza kama najaribu tu, mimi sio mwimbaji wa hip hop, lakini najaribu kukuelekeza tu ili uweze kufahamu kwamba mziki wa hip hop una aina gani ya mziki. Hivyo basi zifuatazo ni moja ya sababu ambazo zinapelekea sana mziki wa hip hop kupendwa na watu wa Arusha, tuseme watu wa kaskazini. Moja ya sababu ni lafuzi. Lafuzi ya watu wa Arusha ni lafuzi ambayo inavutia sana, ni lafuzi ambayo inateleza, yani kwa maana inamrahisishia yule msanii yeye kuteleza, ambapo anajikuta kwamba akiongea au akichana anachana kwa urahisi sana. Unakuta ni aje mazee, hapo ndio tunasemaga sisi ni watu wa kikubwa. Hiyo ni moja ya sababu lafuzi. Lafuzi inapelekea sana watu wa kule kupenda mziki wa hip hop, inawapa urahisi kwao, tofauti kama na nyimbo nyingine za R&B au pop. Nyingine ni waanzilishi. Sababu nyingine ni waanzilishi wa hip hop. Mara nyingi sana hip hop yani waasisi wa hip hop wengi wametokea Arusha. Hivyo basi sasa unakuta na vizazi vinavyokuja basi wanakuta wanapenda sana kuimba hip hop, ni kutokana kwamba waliwaona wakubwa wao au waliofuatilia role model wao wa kutoka kanda ya kwao huko wanaimba hip hop. Hivyo basi wakaona na wenyewe waimbe hip hop. Ni moja sababu inayopelekea sana mziki wa hip hop kupendwa maeneo ya Arusha. Kitu kingine ni ugumu, yani hapa nazungumzia unyama, yani ile sio mtoto mlaini mlaini, au sio ile vitu kupenda vitu vilaini laini, vitu vya kubembeleza bembelezana, yani hapa nazungumzia ugumu, ndio maana maanisha hivyo, yani watu wale wagumu ambao yani mambo yao yanakuwa sio yale ya kimama mama wenyewe wanaita, yani sio kudekeza dekezana. Maana tunaona kama hip hop ni mziki ambao unachana, unamtupia mzako madongo, umeona, unaelezea vitu ambavyo vipo katika jamii moja kwa moja, ambavyo vinani mtu akisikiliza vinamgusa moja kwa moja. Hivyo basi kutokana na watu wa huko na wenyewe kupenda sana, hawana shortcut, yani kwamba kupita hivi kupita au anakuchana live moja kwa moja kwamba kama mazee hapo umezingua, na kweli tunakwambia hapa umezingua. Hivyo basi kutokana na hiyo asili ya kule, ndio maana unakuta wasanii wengi au watu wa Arusha wanapenda sana hip hop. Kitu kingine ni lifestyle. Lifestyle ya watu wa Chuga ni watu ambao wanapenda maisha fulani ambayo ya kinyamwezi. Kwa hiyo inawapelekea sana kupenda hip hop. Kutokana na hip hop ni mziki ambao unaonekana kwamba ni watu ambao wana maisha fulani vya kubang, umeona, ni maisha fulani ya mzuka mzuka, ni maisha fulani vya ugumu gumu. Basi unajikuta kwamba wasanii wengi pamoja na watu wa huko wanapenda sana hip hop. Sio la kushangaza sana ukifika mjini Arusha wakutana na mbibi amesimama na anachana, hiyo itakuwa kwao ni jambo la kawaida sana, maana ni mziki ambao upo ndani ya damu yao, ni mziki ambao unabamba sana katika anga zao. Hivyo basi kama wewe ni moja promoter, ukitaka upate mafans wengi, ukitaka ujaze show yako, basi mnaomba wachukue wasanii ambao wanaimba hip hop wapeleke kule, hapo ndo utaona kweli maajabu. Hivyo hata ukiangalia rekodi nyingi nyingi ambazo zinatokea BSS, yani Bongo Star Search, wasanii wakali wengi wa hip hop wengi wanatokea Arusha. Hivyo basi hayo ni moja ya maoni yangu ambayo mimi ni mtangazaji wako ambao nimeyakusanya na kufuatilia na kuona kama utakuwa unayakuongezea au kurekebisha, usisite kucomment hapo chini, basi nasoma comment na tutajibiana. Sina la ziada, niweze kusema adios. Kama ni mara ya kwanza kuwafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare.
Adios.